Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, sijana BASATA ilitoa tamko kwamba kwa msanii yeyote ambaye ataendelea kuchochea haya mambo ya kujizalilisha, hatua kali ya kisheria itachukuliwa.
Jana itoa haya mambo, okay, itachukuliwa. Itoa
Lakini imekuwa ni tofauti kwa Amber Lulu pamoja na Luludiva.
na Lulu Diva. Okay, Amber Lulu na Lulu Diva wote wasanii hao wote.
Malulululu hawa na Luludiva. Wao bwana, wote wasanii hawa.
Bongo, wao wote wa Bongo Flava.
Hawa bwana wenyewe wameamua kwenda live na kuanza kuigilizia jinsi ambavyo Harmonize alikuwa anamwambia Paula nini washa taa, nini washa taa.
Sawa sawa. Nini? Washa taa.
Sasa kwa kweli comment za watu zimekuwa ni nyingi sana, kwa sababu wao inavyoonekana ni kwamba hawajali na wameamua kufanya hicho kitu na serikali imeshatoa tamko.
Wanafanya hivyo, lakini serikali imeshatoa tamko. Atakayeendeleza haya mambo atachukuliwa hatua za kisheria zitafuata.
Hebu tusikilize kwanza hapo wakiwa wanaongea kiutani.
Nini? Washa taa. Nini? Washa taa. Nini? Washa taa.
So kama ambavyo umetoka kusikiliza hapa hivi, comment za watu zimekuwa ni nyingi kweli kweli. Hapa anasema kwamba Diva aache ujinga na meno yake amepangana kama mlima Kilimanjaro. Mwingine anasema kwamba yani wasanii wa Bongo bwana walikuwa wanaposti kuwa mziki sijui unaenda wapi. Kiki zimezidi sasa hivi wanaiga wao hivyo vitu. Anasema wanatuweka kwamba wanatuweka utatani kweli kweli. Huyu mwingine anasema kwamba wamepata ya kuongelea. Da, naona sivyo anatembea na upepo tu. Kwa sababu kwamba huyo naye mwenye meno kama sungura. Kwa sababu kwamba da, hawa jamaa ni mbwa kweli kweli. Nimecheka kweli kweli. Kwa sababu kwamba wamekutana sasa akili zao zote. Kwa sababu kwamba nani aje nimwashie taa jamani. Kwa sababu kwamba nimesahau kwenda kusonga. Ona sasa kwamba kanini katupita YouTube. Kweli huu mwaka ni wetu. Ana maana gani huyo?
Umesahau kwenda kwa Sangoma.
Kwamba nimesahau kwenda kwa Sangoma, ona sasa katupita YouTube. Ana maana gani?
Sielewa nani tena?
Au
Au Harmonize hao.
Rayvanny na Harmonize.
Huenda.
Umeingia sawa kwamba atawaongeza kwenye listi, kwamba atawaongeza kwenye listi sio muda. Wacha wazidi kucheza na akili yake.
Mjeshi.
Mjeshi.
Kashatoa receipt nasema na nyingine nyingi, zile nyingine nyingi na waga aidha zipo au hazipo, ila akijitokeza tu anaongezwa. Kwa hiyo nyie sasa kwenye usijue akiingia kwenye na nyingine nyingi.
Wasa kwamba jamani, mtafungiwa Insta yenu, kuweni makini sana. Kwa sababu kwamba kweli kipele kimepata wakunaji. Kwa sababu kwamba washa taa tuone mazaga. Kwa sababu kwamba kwa habari za kuwasha taa jamani, hebu naombeni tuziache kidogo. Kwa sababu kwamba ila Diva na Lips nyie anasema kwamba mmemtazama lakini kimakini. Kwa sababu kwamba huto nato ni tumbea kweli kweli.
Hutonato. Hutonato.
Eti huto nato ni tumbea.
Hutonato. Jamani, Kiswahili waga ni cha moto.
Huto nato.
Hutonato. Yaani hapo mtu akamwambia hutonato. Hatari sana.
Huyu hapa anasema kwamba soma simulizi za kimapenzi za kusisimua kupitia kwenye peji yangu.
Sawa. Tutakuja tusisimke.
Simulizi za mapenzi za kusisimua.
Za kusisimua. Tutakuja tusisimke kwako aisee. Kana uko vizuri.
Kweli. Kweli.
Tutasisimka.
Haina shida.
Okay.
Huyu hapa mwingine anasema kwamba bado mnaendelea tu. Ngoja BASATA ichukue hatua dhidi yenu.
Hivi hapo unaweza kuchukuliwa nani?
Basi bado mnaendelea na mambo ya
Au unaweza kusema tulikuwa tunaongea mambo yetu.
tulikuwa tunaongea sisi mambo yetu.
Mambo zima taa si ni nini? Ni kwa nini useme tena zima taa?
Sasa hapo sisi tulikuwa tunaongelea vitu vyetu. Kwa nini sasa hivi tu mtu akisema washa taa jamani ni Harmonize?
Nikaona inakuwa ni Harmonize, kwa hiyo maana yake unabishana na serikali. Unajua wakati unashtakiwa na serikali, na serikali inakwambia ina mkono mrefu. Kwa hiyo sisi watoto sisi.
Umeingia sawa kwamba kiki kama kiki. Kwa sasa kwamba machizi tu hawa wanatafuta kiki ya kuongelewa na wao. Kwa sasa kwamba kumbe huyu Diva naye kumbe ni mjinga hivi jamani. Anatafuta naye kuongelewa au sio?
Mwingine anasema kwamba eti hawana akili hawa. Kwa sababu kwamba umbwa nyie. Naona sasa hivi mnaanza kutrend tu. Kwa sababu kwamba eti washa taa. Kwa sababu kwamba wapewe ulinzi please.
Luludiva na Mbalulu Wapewe ulinzi.
Wapewe ulinzi.
Bongo bana. Watu wako ndo nimeona mmoja alikuwa anasema kwamba nyinyi wasanii ndio mnalalamika kwamba muziki wetu unaenda wapi?
Yeah.
Muziki wetu mnawali, makiki yamezidi, tufanye muziki si nini nini.
Makiki yamezidi.
Alafu tena leo hii tena jana tamko limetoka, haya mambo yaishe. Tena wamekuja wengine ambao ni wasanii wao wa Bongo.
Si wenyewe walikuwa yani wasanii wadogo, yani wale wakubwa kwamba ni mastaa wakubwa lakini ni wadogo kimuziki.
Okay.
Wanalalamika kwamba bwana, yani wale wasanii wakubwa kina Harmonize kina Diamond wenyewe wanafanya tu makiki makiki yao muziki mpaka sisi tunaogopa kutoa sijui nini. Haya, wamenyamazishwa.
Wamenyamazishwa.
Nyie tena ndio mnataka makiki yaendelee.
Wenyewe wadogo mnataka sasa na muendeleze. Kwa maana yake wanapenda haya mambo kuyaona yawepo mtandaoni, lakini Yawe kwao sasa upande wao na wao sasa endelee kutrend.
yawe kwao.
Kwa sababu watu wanapigania kutrend aise, kuongelewa kumbe ni sifa.
Ah,
Kwa mtu akiwa anaongelewa sana, akipita hivi akiingia Instagram akuta kila simu anapostiwa yeye, postiwa yeye, anazidi anaona kama nimeshakuwa star zaidi. Lakini star wa hivyo unaona
Sasa hivi Kajala anaweza akaenda hata kuomba show sehemu akapewa. Na nili akajaza. Kaenda kupiga hata show hata si Waigizaji zamani sio walikuwa wanatembeaga.
Show ya nini? Msanii yani. Wanatembeaga, sio kama waenda kufanyeje sasa kuigiza.
show,
Naonaga wale wachekesha kina Kingwendu, si kina Senga, wanaendaga vijijini kule wanaenda kuchekesha.
Wanaenda kuchekesha.
Bora hata wa comedy hao. Sasa kwa mfano labda mtu anaenda kama Lei sasa pale au anaenda kina Hemedi PhD anafanyeje?
Special appearance.
Sasa na nani sasa anakuwa yuko peke yake show, yani kuonekana tu pale juu mnatoa hela. Changamoto, bora wachekeshaji au na kidogo unaingia unaweza ukacheka nini.
Au unachukua na wasanii Nao,
wa kuimba. Akina Ibra hivi nani akina Harmonize.
Na ila watu wanakuwa wanaenda kwa title yako.
Okay.
Kajala, show ya Kajala sehemu fulani. Alafu atakuwa ameambatana na wasanii hawa na hawa na hawa.
wafuatao. Okay. Sawa. Wataingia watu, waweza wakaacha. Wataingia.
Huyu hapo mwingine akaja akasema kwamba nawapenda bure jamani, kwa sababu kwamba ndo unauguliwa wewe. Eti wamemwambia Luludiva eti ndo unauguliwa wewe, maana yake si mamake anaumwa.
Nani?
Kwa sasa akose mtu furaha. Hamna bwana, maisha lazima yaendelee.
Asicheke.
Eti maisha yanaendelea bwana.
Asifurahi.
Au sio? Huyu mwingine anasema kwamba kumekucha, kwa sababu kwamba mbona kama ana pua kubwa sana alafu baya. Kwa sababu kwamba kwani Harmonize bado, kwamba kwani Harmonize ndo huyo anayesema washa taa. Mwingine anasema kwamba wabongo nyinyi, kwa sababu kwamba anasemaje huyo? Naona matangazo tangazo hapa, anasema kwamba this is not even funny. Hii ni utoto kabisa. Anasema wamama wazee na tunajua hata hao. Huyu mwingine sasa kwamba huyu naye anarekebisha meno kwanza, kwamba akarekebisha meno kwanza ndo aje hapa atuambie mambo ya kipumbavu yake. Bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.